يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى: إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. وقال سبحانه: لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد. عباد الله، Allah subhanahu wa ta'ala alimteremshia mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam kitabu cha Qur'an ambacho Allah subhanahu wa ta'ala akakisifu hudan lilmuttaqin. Naam, hudan lilmuttaqin ni uongofu kwa wacha Mungu. Kitabu hichi ambacho hakina mfano katika vitabu, kitabu ambacho cha pekee Allah subhanahu wa ta'ala aliweka ahadi ya kukihifadhi kitabu hichi, na hakiwezi kubadilika wala kugeuzwa, wala yoyote hawezi kugeuza hata herufi moja. Allah subhanahu wa ta'ala akakihifadhi kitabu hichi. Inna nahnu nazzalna dhikr, Allah subhanahu wa ta'ala asema sisi ndio tumeiteremsha Qur'an, wa inna lahu lahafidhun, na sisi ndio tutahifadhi kitabu hichi, hakiwezi kupotea wala kubadilika. Waqala subhanahu: la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. قال القرطبي رحمه الله تعالى في تفسيره: قال قتادة والسدي رحمهما الله تعالى: لا يأتيه الباطل أي الشيطان من بين يديه ولا من خلفه، أي لا يستطيع تغييره ولا نقصه. Hawezi shaitan wala yoyote mfano wa shaitan kubadilisha kitabu hichi cha Allah subhanahu wa ta'ala wala kuzidisha. Ibadallah, na yoyote atakayedai baada ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amekihifadhi kitabu hichi akadai kwamba kitabu hichi kimegeuzwa na kubadilika, basi la shakka kwenye ukafiri wake, Na mtu huyu amemkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, hii ni itikadi yetu Waislamu kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekihifadhi kitabu chake, na Allah subhanahu wa ta'ala ameweka ahadi kwamba hakitaweza kubadilika wala kupinduliwa kwa namna yoyote, tofauti na vitabu vilivyotangulia. Allah subhanahu wa ta'ala aliwaachia watu wa vihifadhi wenyewe, hakuchukua ahadi ya kuhifadhi. Lakini kitabu cha Qur'an Allah subhanahu wa ta'ala akachukua ahadi ya kuhifadhi. Ibadallah, tulipata kujua katika Ijumaa zilizotangulia i'tiqad za hao wachafu ar-Rawafidha, tukajua kwamba wao itikadi yao ni kutaka kuangusha huu Uislamu, na wakatusi masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam kama mlivyosikia. Ibadallah, i'tiqad za Rafidha, leo tutizame i'tiqadi zao kwenye kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Je, wao waitakidi kama wanavyoitakidi Waislamu wote kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekihifadhi hichi kitabu na hakiwezi kubadilika? La hasha wa kalla. Wao waona hii siyo Qur'an ile iliyoteremka kwa Mtume, bali waona imegeuzwa na kubadilishwa. Wakanukuu haya wakubwa wao na wanachuoni wao. Mtataja baadhi ya wanachuoni wao wakubwa ambao wao wakubali, na hizi ni itikadi ziko kwenye vitabu vyao. Mmoja katika wanachuoni wao wakubwa almutaqaddimun Muhammad ibn al-Hasan as-Saffar, katika kitabu chake Mirqati ad-Darajat ataja kwamba Qur'ani imegeuzwa. Anukuu kwa isnadi yake an Abi Ja'far alayhi salam kadhiban wa zura, urongo wakimsingizia Abu Ja'far. Wamenukuu kwenye kitabu hichi akisema la yastati'u ahadun an yadda'i annahu jama'a al-Qur'ana kullahu dhahirahu wa batinahu ghayra al-awsiya, yani al-a'imma. Asema hakuna yoyote ambaye waweza kudai kwamba anayo Qur'ani yote dhahiri yake na batini yake, kwamba yote Qur'ani mtu anayo, hakuna mwenye kuweza kudai madai hayo isipokuwa maimamu wao peke yao ndio wenye Qur'ani yote. Sote hatuna Qur'ani. Ibadallah, hii ni sarih kwenye kudai kwamba Qur'ani imegeuzwa, wakabatilisha ahadi aliyoiweka Allah subhanahu wa ta'ala ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndo ameiteremsha hii Qur'an na yeye ndio ataihifadhi. Ibadallah, si hayo tu, huu ni mwanachuoni wao tuliomtaja, alifariki mwaka wa 290, ni katika wanachuoni wategemewa kwenye dini ya Kishia, si madhhab, dini ya Kishia ambayo si dini ya Uislamu, bali iko mbali na dini ya Uislamu. Ibadallah, bal wanuku tena kumsingizia Abu Jaafar Al-Kulaini akitaja akisoma aya ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba Abu Basir alimsomea Abu Abdullah alayhi salam, sa'ala sa'ilun bi'adhabin waqi' lilkafirin biwilayati Ali laysa lahu dafi' wal'iyadhu billah. Hivi ndivyo wanavyodai hii aya iliyoteremka. Akasema eti Abu Jaafar akasema hakadha wallahi nazala bihi Jibril ala Muhammad wa hakadha wallah muthbatu fi mushaf Fatima, kwamba hivi aya tulivyoisoma ndivyo ilivyoteremka na Jibril kwa mtume, na hivi ndivyo ilivyothibitishwa kwenye mushaf wa Fatima. ويقول القمي في تفسيره في مقدمة تفسيره القمي يسمى huyu ambaye ni Sheikh wa Kulaini, huyu alifariki mwaka wa 307, asema kwenye mukaddima ya tafsiri yake فالقرآن منه ناسخ ومنسوخ ومنه حرف مكان حرف، فالقرآن منه ناسخ ومنسوخ ومنه حرف مكان حرف ومنه على خلاف ما أنزله الله. Qur'an Qur'an kuna nasikh na mansukh, na kuna herufi ambazo zimegeuzwa zimewekwa sehemu ambayo si yake, na kuna Qur'an, kwenye Qur'an kuna aya zimeteremka kinyume na vile alivyoziteremsha Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akaanza kutaja mifano, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas. Asema eti Abu Ja'far akasema khayra umma wa hum qatalu itrata rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Khair umma si khairu umma. Akasema hii aya iliteremka kuntum khayra a'imma, wal iyadhu billah, yuharrifuna al-kalima an mawadhi'i, wakageuza maneno kwenye sehemu zake, wakafanya tabdil na taghyir, kisha wakadai hivi ndivyo ilivyoteremka, wakakhalifu yale aliyowekea Allah subhanahu wa ta'ala ahadi. Ibadallah, haya ndio wanaoyadai mashia, na ni baadhi tu, hawa ni katika mutaqaddimun, na usihadaike na muasirun ambao watakuja baadaye kama wanavyodhihiri sasa hivi, wakijua kwamba wameshajulikana uchafu wao kwenye vitabu vyao, kudai kwamba hii Qur'an imebadilishwa na sio ile aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakaanza kufanya nifaq kama walivyo hawa wanafiq, kutaka kudanganya eti hakuna kwenye vitabu hivi, wakidhania Waislamu hawezi kuvijua, wakidanganya wakisema si kweli yanayoyatajwa, lakini haya wameyataja maimamu ama wale mashekhe wao wakubwa wategemewa, bal ni jambo ambalo ni kwa ijmaa ya mashia. Yoyote atakayetokeza baadaye akasema si kweli, basi amekhalifu ijmaa ya wanachuoni wao. Ijmaa wasema hadithi zilizokuja kutaja kwenye Qur'an kwamba ni muharraf ni mutawatir, wataja kwamba ahadith ni mustafidha mutawatira, wal iyadhu billahi, kwamba hii Qur'ani imefanyiwa tahrif. Asema Abu Muhammad katika wanachuoni wao al-mulaqab bisheikh al-Mufid, aitwa Sheikh al-Mufid ndio laqab yake. Huyu asema kwenye Awailul Maqalat, kwenye kitabu chake Awailul Maqalat ataja asema innal akhbara mustafidatun, innal akhbara mustafidatun an a'immatil huda min ali Muhammadin sallallahu alayhi wasallam an ikhtilafi alquran wama ahdathahu adh-dhalimuna min an-naqsi fi al-Quran. Asema kwamba habari zimekuja kwa wingi kwa maimamu wao kwamba hii Qur'ani sio ile iliyoteremshwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba ni kwa wingi habari ni mutawatira, si moja si mbili, ni nyingi, eti kwamba hii Qur'ani sio ile iliyokuja wala iliyoteremshwa. Wama ahdathahu adh-dhalimun, na yale walioyafanya madhalim, akiwakusudia masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, min alhadhfi wan-nuqsan, kwamba hii Qur'an imefanyiwa upungufu na imepunguzwa na imefutwa baadhi yake. Ibadallah, wadai katika Qur'ani zao kuna lawhatu Fatima, kuna masaf ambayo anayo Ali, na wadai kwamba Qur'ani ile asili anayo imamu wao Al-Mahdi al-Muntadhar, na hakuna Qur'ani hiyo paka atakapotoka. Kwa hiyo hatuna Qur'ani ya kutuongoza. Ibadallah, hawa ndio Shia Ar-Rafidha qatalahum Allah. Haya ndio madai yao kwa kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala kwamba ni muharraf, na hakuna yoyote mwenye kuweza kudai kwamba ana Qur'ani ile aliyoteremsha Mtume, aliyoteremsha Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، عباد الله، katika i'tiqad za mashia kwenye kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala tueleza haya Waislamu wafahamu hawa ni kina nani.
Na malengo yao ni gani? Na wanaojivika vazi la Uislamu ili kutaka kuangusha Uislamu. Wallahu mutimmu nurihi walau kariha alkafirun, wallahu mutimmu nurihi walau kariha almushrikun. Hawa wanafiq hawakuona haya kuwatusi masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakaona waingilie na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala kukitia dosari na kukikanyaga, na hawezi kutoka mshia yoyote, mnafiki yoyote katika hawa akakataa hizi habari, na wakikataa ni nifaqan, kutaka kuficha itikadi hii, kwa sababu katika itikadi za kishia kama tutakavyokuja kujua kwamba ni nifaq wanaoita taqiya, yani unafiq. Unafiq ni katika itikadi na usul za dini yao kwamba uwe munafiq, ufiche ile itikadi yako ya unayoitakidi, udhihirishe tofauti. Ibadallah, wataja kuendelea kutaja kuonesha hizi habari ni mujma'un alaiha. Hizi habari wanazozitaja ni kwa ijmaa ya wanachuoni wao wakubwa. Wapo waliokuja baadaye wakakataa kwamba Qur'ani hakuna tahrif, lakini wakafanya hivyo nifaqan, wakijua kwamba Waislamu wakilijua hili na kulitambua watawachukia na kukaa mbali na hawa waovu, watu waliowatusi masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Asema Abul Hasan Al-Amili katika muqaddimati thaniya ya tafsir ya Mir'at al-Anwar wa Mishkat al-Asrar, ataja kwenye kitabu hichi kwenye mukaddima wa pili, yani mukaddima wa pili wa kitabu hichi cha tafsir, kuelezea Qur'an na habari kwamba ni mustafidha. Asema i'lam anna al-haqq alladhi la mahisa anhu anna al-Qur'an alladhi fi aydina qad hadath au qad waqa' ba'da rasulillahi sallallahu alayhi wasallam shay'un min at-taghyirat wa asqata alladhina jama'uhu ba'dahu kathiran min al-kalimati wal-ayat qatalahu Allah. Asema maneno haya kwenye kitabu chake, asema tambueni, hii ndiyo haki ambayo haiwezi kukimbilika kwenye dini yao, hakuna njia atakimbia haki hii. Shekhe wao huyu asema hii ni haki ambayo haikimbiliki, kwamba Qur'ani ambayo tunayo kwenye mikono yetu imegeuka vitu vingi, siyo ile. Na wale walioikusanya baada ya mtume, yani masahaba wa mtume sallallahu alayhi wasallam, wamegeuza mingi katika ayati na kalimati zake. Ibadallah, mpaka wakataja kwamba kuna sura, wakitaja mifano ama wakitaja katika sura Lawhatu Fatima, wataja kwamba kuna sura yasema ya ayyuhalladhina amanu aminu bin-nurayn anzalnahuma ilaykum yatluwani alaykum ayati wa yudhakkiranikum adhaba yawmin adhim nurani ba'dhuhuma min ba'd wa ana as-sami'ul alim. Eti hii ni Qur'an, wadai kwamba iliondolewa, wataka kuongeza kwenye kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hakuyaweka. Wakadai kwamba haya ni katika ama hii ni katika sura ambayo masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam waliifuta, waliyadhu billah, wakasingizia masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam uongo huu. Ibadallah, katika mashekhe wao Al-Majlisi asema kwenye Mirqati al-Anwar, Al-Majlisi yafahamika Majlisi ni nani kwa mashia, katika mashekhe wao wakubwa, asema kwenye Mirqati al-Anwar, i'lam au la yakhfa anna al-akhbar as-sahiha mustafidhatun fi naqs al-Qur'an wa taghyirihi, wal 'iyadhu billah. Asema la yakhfa anna al-akhbar as-sahiha mustafidhatun fi naqs al-Qur'an wa taghyirihi, wa 'indi anna al-akhbar fi hadha al-bab mutawatir ma'na. Asema huyu kwamba hakuna, haifichiki kwamba habari zilizokuja kwenye kuthibitisha kwamba Qur'ani imepunguzwa na imeongezwa ni nyingi sana. Mustafidha, asema na kwangu mimi Majlisi Sema kwake yeye kwamba hizi habari ni mutawatir, yani hazitiliwi shaka, zimefikia hadi ya tawatur. Ibadallah, hawa ndio mashia marafidha munafiqun wanaodai kwamba kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala kimegeuzwa na kwamba Qur'ani ya ukweli anayo Mahdi al-Muntadhar, hatuwezi tukaipata paka tumsubiri atakapotoka. Kwa hiyo Waislamu toka baada ya kufa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, siyo Qur'ani tunayoisoma, bali ni Qur'ani iliyofanyiwa tahrif. Bal Ni'matullah al-Jazairi, wa huwa Niqmatullah al-Jazairi, asema kwenye kitabu chake Al-Anwar An-Nu'maniyah, asema inna taslima tawaturihi عن الوحي الإلهي، يعني القرآن الكريم، يفضي إلى طرح الأخبار المستفيضة بل المتواترة الدالة على وقوع التحريف في القرآن كلاما ومادة وإعرابا. Huyu Niqmatullah al-Jazairi, wamtambua Ni'matullah al-Jazairi. Ibadallah, na hivi vitabu tunavyovitaja ndio vitabu vinavyotegemewa vikubwa kwa Mashia, lakini haya wayaficha, hawaambii Waislamu kwamba sisi twadai Qur'ani yenu sio. Asema huyu Niqmatullah al-Jazairi. Na tukisema kwamba hii Qur'an ni mutawatir na kwamba yote aliyoteremka ama yote aliyoko kwenye Qur'an nazala bihi ruhul amin, tukisema hivi kwamba haya yote yaliyoko kwenye Qur'an ameteremka nayo Jibril, yufdi ila tarhi al-akhbari as-sariha au al-akhbari al-mustafida, yapelekea kutupa habari nyingi zao, yani habari za uongo nyingi tuzitupe, tuziache, habari zinazoonesha ambazo ni mutawatir hazitiliwi shaka kwamba eti hii Qur'an imefanyiwa tahrif, yani na masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ibadallah, famadha ba'da al-haqqi illa ad-dalal. Hivi kutatoka Muislamu baada ya kuyasikia haya awatetee hawa Rafidha? Hivi kutatoka Muislamu leo aseme Mashia ndugu zetu? Wallahi ni ndugu zako wewe peke yako. Hawa ni ikhwanul qiradati wal khanazir, ndugu zake mayonda na manyani, lakini si ndugu zetu. Hawezi kuwa ndugu zetu watu waliotusi viumbe bora, watu wanaodai kwamba ahadi ya Allah haikutimia. Allah asema inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Wao wasema Qur'an haikuhifadhiwa bali imegeuzwa kama vilivyogeuzwa vitabu vingine. Ibadallah, hawa ndio marafidha. Waislamu watambueni, na njaa yako isikupeleke ukaacha dini yako. Badiru bil a'mali fitana, badiru bil a'mali fitanan كقطع الليل المظلم يصبح الرجل مؤمنا ويمسي كافرا ويمسي مؤمنا ويصبح كافرا يبيع دينه بعرض من الدنيا. Badiru bil a'mal fitanan. Mtume sallallahu alayhi wasallam kama fi al-Bukhari asema kimbilieni kufanya matendo mazuri, kuna fitna, kuna fitna mbele yenu. Yusbihu ar-rajulu mu'minan wa yumsi kafira, mtu atamka asubuhi akiwa ni mu'min, akiwa na itikadi yake sahihi, lakini jioni ikampindukia akiwa ni kafiri. Na mtu akawa ni mu'min jioni, asubuhi akawa ni kafiri. Mtume sallallahu alayhi wasallam atuelezea yabi'u dinahu bi'aradin min ad-dunya, mtu yauza dini yake kwa thamani ndogo na kitu kidogo cha dunia, hata kama utakiona ni kingi, hata upewe milioni na mamilioni kwa ajili ya dini yako, hifadhi dini yako. Dini yako ndio rasilimali yako. Na hawa wamejua watu wana njaa na watu ni madhaifu kwenye dini yao, ndio wakatumia njia za kuwalaghai kwa mapesa ili waache dini yao na kuingia kwenye kufr hii walioileta kutaka kuangusha dini aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ibadallah, kun minhum ala tuqa, wakimbieni hawa kama mnavyokimbia ukoma. Hawa munafiqun, hata kama wataingia kwenye misikiti watajivisha mavazi ya Kiislamu, Watazungumza kwa ulimi wa Uislamu ni munafiqun, qatalahumullah. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah.
فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين.